Inaoshea vyombo viweze kung'ara. Hivi ninavyozungumza na wewe msikilizaji, nikikudondolea ambayo yametokea asubuhi, mambo ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya au ameyatekeleza. Ving'ola na visikia na naona msafara huu unaingia sasa. Hapana shaka huu utakuwa ni msafara wa rais. Naona magari pale yamefika, yameshaanza kufika pale na mengine yanaingia, na watu wote katika uwanja huu wa Ukuta Mmoja hapa Nansio Ukerewe wanasimama. Msafara wa Mheshimiwa Rais hapana shaka ndo huo unafika mahala hapa, milango inafunguliwa sasa, watu wote wamesimama wakipiga makofi na vigeregere. Wakati huo ule wimbo mashuhuri wa Tanzania yetu nchi ya furaha unaimbwa hivi sasa na wote wanashangilia. Oye, Mheshimiwa Rais ndo huyo ameshashuka, na kama kawaida yake amejawa na upendo na furaha, akiwa anawasalimia na wapungia mkono wananchi ambao wamejitokeza hapa kwa wingi sana. Ana haki ya kutabasamu na kucheka kwa sababu si kwa umati huo. Mheshimiwa Rais anaelekea sasa pale jukwaa kuu, mtazamaji na msikilizaji.
Ukerewe safi. Kampiro chasu. Mwaongera. Habari jaika. Kwa wakina mama bwacha mawe. Mwaongera mai. Habari jaika mai. Kwa Wakurya mang'ana mbuya. Kwa Wajaruo yaore ngima. Kwa Wasukuma mlemola. Kwa Wazinza surarugaba surachombeka. Kwa Wagogo mbukweni. Kwa Wachaga shimboni mai. Kwa Wapare urewedi. Ya jumla asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza pamoja na wakuu wa mikoa jirani kutoka Mara, waheshimiwa mawaziri mlioko hapa, waheshimiwa viongozi kutoka African Development Bank na mwakilishi kutoka serikali ya Uingereza, waheshimiwa wabunge wakiongozwa na mbunge wa hapa pamoja na makamu mwenyekiti wa kamati inayohusiana na elimu na wabunge wote wa kamati hiyo, naomba msimame. Waheshimiwa viongozi wa Wizara ya Maji na Wizara ya Elimu, waheshimiwa ma-DC, waheshimiwa viongozi wa dini mlioko hapa, waheshimiwa madiwani, waheshimiwa viongozi wote, bila kuwasahau viongozi wastaafu, Mzee Msekwa, Mama Mongera pamoja na Mama Anna Abdalla ambaye mimi ndio mwalimu wangu aliyenifundisha kwa mara ya kwanza, yeye akiwa waziri wa ujenzi, mimi nikiwa naibu waziri kwenye mwaka wa 95. Ndugu wananchi wa Ukerewe, mabibi na mabwana, niseme kwa dhati sana, ninawashukuru sana kwa mahudhurio haya makubwa sana. Asanteni sana. Kweli leo mkutano mkubwa sana, na hii inanipa hisia kwamba bado nina deni kubwa sana kwa wananchi wa Ukerewe kuwatumikia. Nianze ndugu zangu kwa kuwashukuru sana. Kwenye mwaka 2015 nilipanga kuja Ukerewe kuja kuwaomba kura, haikuwezekana. Ikafika wakati wa kupiga kura, mkanipigia kura. Mlinipigia kura bila hata mimi kuja hapa. Ndugu zangu, ninawashukuru sana, asanteni sana. Nilielewa kwamba nina deni kubwa kwa wananchi wa Ukerewe. Leo ndugu zangu, nimekuja si kuwaomba kura, bali nimekuja kuwashukuru kwa kura zenu nyingi mlizonipa zilizoniwezesha mimi kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nataka niendelee kuahidi kwenu, mimi nitaendelea kuwa mtumishi wenu, na hasa mtumishi wa wananchi ambao ni wanyonge, ambao siku nyingi wamedhulumiwa haki zao. Nataka niwaambie haki zenu mtazipata katika kipindi hiki cha miaka 5. Wakati tukiomba kura, mimi pamoja na waheshimiwa wabunge na waheshimiwa madiwani tuliahidi sisi wana CCM kupitia ilani ya uchaguzi, yamo ambayo yameainishwa katika ilani ya uchaguzi, na tuliahidi kwamba tutakapoingia madarakani lazima tuyatekeleze. Ndugu zangu wana Ukerewe, tumeanza kuyatekeleza. Tumeanza kuyatekeleza. Nataka niwahakikishie ndugu zangu, yanayotekelezwa yote sasa yanatekelezwa na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Awe mbunge ni wa chama kingine, awe diwani ni wa chama kingine, yanayotekelezwa ni ya Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu msimamizi mkuu wa ilani hii ni mimi John Pombe Joseph Magufuli. Na ndiyo maana mmeona hapa wametangulia kuzungumza mawaziri. Waziri wa elimu ni wa CCM. Waziri wa mifugo ni wa CCM. Waziri wa maji ni wa CCM. Rais ni wa CCM. Waziri mkuu ni wa CCM. Makamu wa rais ni wa CCM. Na wabunge wengi percentage kubwa ni CCM. Nataka niwahakikishie haya tunayoyatekeleza sasa tutatekeleza mahali popote, hata mahali pale ambapo wamechagua mbunge wa chama kingine, kwa sababu maendeleo hayana chama. Na hiki ndicho ninakisimamia na hiki ndicho nilikiomba kwenu wananchi kwamba tutatekeleza bila kubagua rangi, bila kubagua dini, bila kubagua vyama, kwa sababu tunaamini maendeleo ni kwa ajili ya Watanzania wote. Hongereni sana watu wa Ukerewe. Kwa hiyo nimekuja hapa kuwaeleza kwamba serikali yangu haina ubaguzi. Na ndiyo maana hata mheshimiwa mbunge wa hapa tumekuwa naye amekuja hapa na amesema naishukuru serikali ya Magufuli, na amezungumza hadharani. Ninakupongeza sana kwa kunishukuru kwa niaba ya wananchi wako. Tunaambiwa tushukuru kwa kila jambo. Ukiona kitu umeletewa ambacho hukustahili, lazima ushukuru. Ni lazima ushukuru. Na ndiyo maana nampongeza sana huyo mbunge. Nakupongeza bwana, wakondia sana baebu. Ulichikaka, ulimasika, ulijaji. Huu ndio uungwana. Na kwa moyo huu aliouonyesha hapa, nimeanza kufikiria kwamba inawezekana tu yeye sura yake ni Chadema lakini moyo wake ni CCM. Ukerewe oye! Ukerewe safi! Ndugu zangu wananchi wa Ukerewe, tulipoingia madarakani palikuwa na mambo ya msingi ambayo tuliamua kuyatekeleza. Na haya mambo ya msingi ni kwa faida ya Watanzania na faida ya Ukerewe. Mimi Ukerewe ndugu zangu ninaifahamu mno. Ukerewe ninaifahamu mno sana. Murutunguru, Bugorora, sijui wapi pote. Mimi nikiwa Mkemia nilikuwa nakuja kutengeneza mafuta pale Bugorora. Leo ninaambiwa kiwa kiwanda hakipo. Watu walikuwa wanafanya kazi pale, mashudu yanasombwa pale, mafuta yanatengenezwa pale, vijana wanapata ajira. Ninaambiwa leo hakipo. Ni nani tumuulize kiwanda hiki kimeenda wapi? Kimeliwa na jingwina. Ni lazima kuna mahali tulikosea.
Wakati Mzee Msekwa akiwa hapa na Mheshimiwa Mama Anna Abdalla akiwa waziri wa ujenzi, kwa kutambua heshima ya kuitengeneza Ukerewe ianze kuwa na barabara nzuri, kwa sababu haikuwa na barabara hata ya lami hata moja. Aliniagiza, nakumbuka Mheshimiwa Anna Abdalla, kwamba ni lazima tuanze na kilomita 10. Kilomita 10 zilitengenezwa na zinaendelea. Inawezekana wakaja wengine wakasema wamezileta wao. Nataka niwaeleze ukweli, ni plan ya Mama Anna Abdalla baada ya kumheshimu mume wake Msekwa Chikaka mwana wa Masika, ambaye aliondoka hapa mpaka Mtwara kwenda kutafuta mwanamke. Baada ya hapa akaja Mama Mongella. Mama Mongella huyu ni mbunge, aliwahi kuchaguliwa kuwa mbunge wa bunge la Afrika, na mtoto wake ndiyo mkuu wa mkoa wa Mwanza, naye akafanya yaliyotakiwa kufanywa. Baadaye Ukerewe ikaanza kubaki jina, mambo yakawa hayaendiendi. Sifahamu kama ni shetani au ni malaika ndio walitupeleka huko. Lakini ninachotaka kuambia, mmenichagua kuwa rais, nataka kuleta mabadiliko makubwa katika Ukerewe yote.
Ameshinda. Huyu mama mwambie asogee.
Nataka niitengeneze Ukerewe ya enzi za baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ukerewe yenye viwanda, Ukerewe yenye maendeleo, Ukerewe yenye mwelekeo mpya, ya Ukerewe mpya na Tanzania mpya. Leo nilipokuja, nilipofika pale mwanzoni, niliwaeleza nilipokuwa Wizara ya Ujenzi, niliamua kutengeneza barabara. Lengo ni kutengeneza kilomita zote 121 kutoka Nansio
Nyewe wauni mnaosukuma sukuma hapa sasa.
mpaka Bunda.
Kitakachowapata.
Kwa hiyo napenda niwaahidi hapa ndugu zangu wa Ukerewe, mlinipa urais, ni lazima niwape maendeleo.
Kwanza wanaosukuma na Nyinyi wewe na wewe.
Tutaanza kuifanizia study na feasibility study na detailed design ili barabara ya kutoka Nansio mpaka pale Mwaloni nayo ianze kutengenezwa kwa kiwango cha lami.
Njia hapa. Sogea huko, sogea huko nyuma.
Tunataka mabadiliko ya Ukerewe mpya. Tumeleta mradi wa maji. Huu mradi wa maji tunawashukuru sana wafadhili pamoja na serikali, na waziri ameeleza hapa. Mradi huu unatoa maji mara mbili zaidi ya mahitaji ya maji yanayohitajika katika mji huu na wilaya ya Ukerewe kwa gharama ya bilioni 10.9. Tungeweza tukaupeleka mradi huu mahali popote. Tungeweza hata tukaupeleka Chato. Chato hakuna maji, pamoja na sisi tuko kando kando ya ziwa. Tungeweza tukaupeleka Magu. Tungeweza tukaupeleka Musoma kule Rorya. Tungeweza tukaupeleka Bukoba. Tungeweza tukaupeleka Muleba na mahali pengine pengi, tukauleta hapa Ukerewe. Sio kwamba ninyi ni muhimu sana, lakini tumeleta hapa kwa sababu ya mipango halisi ya Chama cha Mapinduzi.
Taratibu mvuruge taratibu.
Hiki ni kisiwa, ni lazima kipate treatment nzuri. Tukaona tuanzie na Ukerewe kwa sababu Ukerewe palikuwa na tatizo kubwa la maji, na ilani ya uchaguzi inazungumza lazima tutoe maji hasa kwenye maeneo ambayo yako kando kando na ziwa. Tumefanya hivyo. Nataka niwaambie huu ni mradi uliotekelezwa kwa kujibu yaliyoko kwenye ilani ya uchaguzi. Na ndiyo maana waziri aliyehusika na maji ambaye anateuliwa na mwenyekiti wa CCM wa taifa alikuwepo Rwenge, baadaye akaja Kamwere, na leo yuko Profesa Mwandosya, Profesa Mbarawa.
Wote hawa ni mawaziri wanaotokana CCM. Kaambia kashughulikieni masuala ya maji Ukerewe kwa mbunge wa Chadema. Hiyo ndiyo Tanzania tunayotaka kuijenga. Kuchagua ni uamuzi wenu, lakini maendeleo ni uamuzi wetu. Tumeleta maji, tumetekeleza ilani ya uchaguzi na mbunge ameshukuru. Asante sana. Tuliamua kutoa elimu bure kwa sababu katika maisha ya Tanzania watu usipowapa elimu unaweza ukawatawala maisha. Watu usipowapa elimu maana yake unataka uwe rais wa maisha, unataka uwe mbunge wa maisha, unataka uwe mkuu wa mkoa wa maisha. Tukasema ni lazima tuendeleze elimu iliyoanzishwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na ndiyo maana tulipoingia madarakani tukasema sasa elimu ya shule ya msingi mpaka sekondari itakuwa bure, ili Watanzania wengi waliokuwa wanakosa elimu yao wawe wanaipata elimu ile bure. Tukaanza kutenga bilioni 23.85 kila mwezi kwa ajili ya kutoa elimu bure. Kwa kufanya hivyo, mmemsikia mwakilishi kutoka Uingereza amezungumza, wanafunzi waliokuwa wakiingia darasa la kwanza wamekuwa double, mara mbili zaidi. Wameongezeka kutoka milioni 1 mpaka milioni 2. Hii inadhihirisha kwamba tusingetoa elimu bure, wanafunzi kila mwaka wangekuwa milioni 1 wahapati elimu. Tumefanya hivyo kwa kuitengeneza Tanzania mpya. Hata elimu ya chuo kikuu kutoa mikopo, tumeongeza fedha mpaka zikafikia bilioni 483 katika bajeti ya mwaka huu. Lengo ni kupata wasomi wengi wa vyuo vikuu, na waliopata mkopo kwa mwaka huu ni zaidi ya 125,000. Tunafanya hivyo kwa ajili ya kuitengeneza Ukerewe mpya na Tanzania mpya. Kwenye afya tumefanya hivyo hivyo. Tumeongeza bajeti ya afya hasa ya kununulia madawa kutoka bilioni 31 mpaka bilioni 269. Na ndiyo maana atakapokuja waziri wa afya atawaeleza yaliyofanyika. Vituo vya afya zaidi ya 208 vimekamilika kujengwa. Mwaka huu tunaanza kujenga hospitali za wilaya 67. Wakati tangu tupate uhuru hospitali za wilaya zilizokuwa zimejengwa ni 77. Sisi tunapiga kwa mwaka mmoja 67. Kwa miaka 5 zitakuwa ngapi? Tunafanya hivi kwa kujibu hoja na kumaliza shida za wananchi. Siku nyingi nimekuwa nikizungumza, nchi hii ni tajiri. Ni bahati mbaya fedha nyingi zimekuwa zikitumika ovyo, na zimekuwa zikitumika ovyo serikalini. Na ndiyo maana ukitafuta watumishi hewa duniani utawakuta wako Tanzania. Tulikuwa na watumishi hewa 20,000. Tulikuwa na watumishi ambao hawana qualification. Hajasoma hata la pili, ameandika na digrii 2. Walikuwa 14,000. Kwa hiyo kila mwezi tulikuwa tunapoteza bilioni 138 za kulipa watumishi hewa. Ni Tanzania tu. Hebu mumuulizeni mwakilishi wa Uingereza kama kwao kuna watumishi hewa. Walikuwa ni Tanzania. Tulikuwa tumefikia mahali pabaya. Ukishalipa watumishi hewa mabilioni hayo, maana yake unawanyima haki wa Tanzania masikini kupata haki yao. Ndio maana niliamua kuwatoa wote watumishi hewa na kuanza kuchukua hatua. Nilifanya kwa niaba yenu. Tanzania palikuwa na mbolea hewa, palikuwa na kila kitu hewa, madeni hewa, kandarasi hewa na mchanganyiko mwingi. Tumeanza kuisafisha serikali ili kuweka nidhamu, ili mtumishi kweli apate haki yake. Na zile hela tulizokuwa tunatumika zingine kwa kulipa watumishi hewa, Tumezipeleka kwenye matumizi ya wananchi. Kwa mwaka, kwa mwezi tulikuwa tunatenga bilioni 777 kwa ajili ya kulipa mishahara. Tulipowatoa watumishi hewa tukawa tunalipa bilioni 551 kwa mwezi. Tulikuwa na madeni hewa. Kila mmoja anaandika mfanyakazi ameenda likizo, kumbe hajaenda. Amesafiri siku 10, kumbe amesafiri siku 3. Palikuwa na hewa za namna hiyo. Tumezipitia nazo tukazichambua. Zile za ukweli tumezipata, na ndio maana tumeanza kulipa. Tumeshaanza kulipa madeni ya walimu na wafanyakazi wengine, na madeni mengine yote ambayo ni halali tutayamaliza kuyalipa. Palikuwa na pembejeo hewa. Mtu anasema ameleta mbolea au ameleta pembejeo za kilimo, kumbe hazikuletwa. Na ndiyo maana ninawaeleza ndugu zangu wa Ukerewe, tumeanza kuitengeneza Tanzania mpya. Matokeo yake ndiyo haya mmeanza kuyaona. Hela zilizokuwa zikienda kwenye mifuko ya watu, kwenye uhewa hewa, tukaisevu. Tumeweza kununua ndege 7 kwa mpigo bila kukopa. Kukopa kopa nako sio kuzuri sana. Kwa nini ukope wakati kuna hewa? Ziba hizo hewa upate hela ya kwenda kufanyia kazi. Hicho ndicho tulifanya. Kutokana na kuzibaziba wizi uliokuwepo na ufisadi wa kijingajinga, tumepata fedha za kuanza kutengeneza reli standard gauge kutoka Dar es Salaam, Dodoma na itakuja mpaka Mwanza. Mpaka sasa hivi tunatengeneza kilomita 7,200 na kitu kwa gharama ya trilioni 7. Kutokana na kuzibaziba hizo hewa, tumepata fedha za kuanza kujenga Stiegler's Gorge. Nchi hii bei ya umeme iko juu mno. Huwezi ukafanya biashara na ukawa na viwanda vyenye faida kwa bei ya umeme huu tunaolipa. Nchi ya Uingereza kwa unit moja ya umeme wanalipa senti 0.15. Marekani unit moja ya umeme wanauza kwa senti 0.12. Tanzania tunauza kwa senti 11 karibu kwa unit moja. Na ndiyo maana ukianzisha kiwanda hapa gharama yake ni mara 40 zaidi ya kiwanda kama ungekianzisha Ulaya. Kwa nini tuwe hivyo? Kwa nini umeme wetu uwe juu wakati tuna gesi, tuna maji yanamwagika tu pale Rufiji kupitia Stiegler's Gorge ambayo yanaweza kutengeneza umeme megawatts 2100 kwa mpigo, wakati tuna madini kama makaa ya mawe, wakati tuna madini ya nuclear ambayo yangeweza kutoa umeme na mengine mengi. Kwa nini umeme wa Tanzania uwe ghali? Mungu, macho tunayo, kichwa, nywele, tofauti ni rangi tu na hawa wenzetu wazungu. Ndio maana nikasema ni lazima tubadilike. Ni lazima twende mwelekeo ulio tofauti. Umeme wa Tanzania sasa hivi wote ni megawatts 1,040 na 460. Baada ya kuongeza Kinyerezi 2, Kinyerezi 3 na Kinyerezi 4, tutaongeza megawatts zingine 600. Inawezekana zikafika kama megawatts 2000 kama miradi hiyo ya Kinyerezi itakamilika. Lakini Stiegler's Gorge itatoa megawatts 2100. Na tumeambiwa Actually itatoa 2263. Tukijumlisha na huu uliopo tutakuwa na megawatts zaidi ya 5,000. Waziri wa nishati atakaye kuwepo nitamwambia ashushe bei, kwa sababu gharama za kujenga mradi huo hatujakopa. Tumekusanya kusanya kwa wananchi, na hasa kwa sababu Watanzania sasa wameitikia kulipa kodi. Viwanda sasa hivi vipya vimeshapatikana zaidi ya 3,306. Tunataka tuwe na viwanda vingi. Jana nilikuwa nawaambia Mwatex nani aliipoteza? Mutex nani aliiuza? Bugolola nani aliipoteza? Palikuwa na kiwanda kingine cha mpunga kule kule Bugolola, hakipo. Tulikosea wapi? Na ndiyo maana ndugu zangu wa Ukerewe, najitahidi kuwaeleza ukweli ili ukweli ubaki kuwa ukweli. Wakati wananchi wa Ukerewe wakipata shida kwenda Ukara, Mama Mongera akaniambia kwamba wanaomba kivuko tu. Nikiwa waziri wa ujenzi tukatengeneza kile kivuko MV Nyerere, na nakumbuka nilipewa na zawadi ya ng'ombe, nyingine wakampa Mkapa. Nilisikia siku za nyuma kwamba kiliharibika, lakini sasa kimekarabatiwa. Kilijengwa kwa nguvu zetu. Hakuna sababu ya sasa Tanzania hii ikawa ombaomba wakati tunaweza tukajibana mahali tukajenga vitu vyetu. Ninawaambia ukweli ndugu zangu, mimi nimekaa serikalini miaka 20. Ninaijua serikali, ninajua wapi kuna mirija ya wizi. Ndio maana nimeamua nikaombe urais nikaubane huo wizi ndani ya serikali. Ninazungumza hapa kwa uwazi kwa sababu mimi niko serikalini. Inawezekana ningekuwa waziri tu au nini ningeulizwa. Leo mimi ndio rais, ngoja niwaeleze ukweli. Hela zilikuwa zinapotea, sasa sitaki zipotee nikiwepo mimi. Na ndiyo maana tumbua tumbua, kila siku nitakuwa natumbua na kutumburika, lakini lengo ni kuiweka Tanzania iwe safi. Nataka Watanzania hawa walioachwa na baba wa taifa Nyerere wafaidi matunda ya kuwa Watanzania, wafaidi uhuru wao, wafaidi umoja wao, wafaidi amani yao, wafaidi matunda ya utajiri waliopewa na Mungu. Tanzania ina kila kitu ndugu zangu. Tanzanite, dhahabu, maziwa, ng'ombe tunaongoza wa pili katika Afrika. Kila chochote utakachozungumza ni Tanzania. Tatizo ni namna ya kutumia hiyo resources tulionayo. Na ndio maana baba wa taifa alianzisha viwanda vingi, vyote vimekufa, percentage kubwa. Na saa nyingine huwa tunakosa hata wa kulaumu, kwa sababu Watanzania huwa tuko woga kulaumu. Nataka mahali tunapokosea tujisaishe, na mahali tunapopaweza tujipongeze. Nataka Tanzania na Watanzania wa aina hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu wa Ukerewe, nimekuja kuwashukuru, lakini pia kuwaeleza ukweli kwamba tuko kwenye mwelekeo mzuri. Tanzania sasa hivi ni miongoni mwa nchi 5 katika Afrika ambao uchumi wake unakuwa. Na sisi uchumi wetu unakuwa kwa 7% na inflation iko 3.8. Tunataka mwaka huu kama mambo yakienda vizuri uchumi ukue kwa 7.1%. Nchi hii ifanikiwe. Kwa hiyo mnapoona hatua zingine tunazichukua kwa kuipeleka nchi mahali pazuri. Mimi niliwahi kuwa waziri wa uvuvi na mifugo. Katika kipindi changu nilichoma nyavu. Hata Ukerewe nilifika. Katika kipindi nilipoondoka palikuwa na viwanda 11 kanda ya Ziwa. Na viwanda hivi pamoja na activities za uvuvi zilikuwa zinaajiri karibu watu milioni 6.
Baadaye wakaanza uvuvi haramu nilipoondoka. Wapo walioshangilia, makokoro yakarudi. Wakati nikiwa waziri wa maendeleo ya mifugo na uvuvi, niliwahi kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa Lake Victoria Fisheries Organization. Tukaleta boti za kuvulia humu na za kupatrol. Siku nimeondoka mambo yakarudi vile vile. Sangara waliokuwa wanavuliwa wenye saizi ya kilo mpaka 150 wakapotea. Siku hizi mnavua sangara wa kilo 5 na unamkuta na mayai. Zamani ulikuwa unabeba sangara kwenye baskeli, sangara mmoja. Inawezekana vijana wameshasahau. Leo unakuta sangara analingana na samaki sato, alafu ana mayai. Amepataje mayai bado mchanga? Sangara huwa anataga mayai 1500, 1,500,000. Sangara wa kutaga au mayai mtawapata wapi kama ni saizi ndogo? Viwanda vinahitaji samaki. Gogogo zimepotea, nembe zimepotea, kamongo zimepotea. Wajaluo watakula nini wakina Jaduong? Tulifikia mahali ziwa hili tunalichafua sisi wenyewe. Ndio maana nilipochaguliwa kuwa waziri, kwa sababu ziwa Victoria tunaibiwa, tunavua vibaya. Kwenye bahari ya Hindi wanaiba wale wanaokuwa wanaiba, wanakuja na meli mpaka zenye kiwanda. Na mnakumbuka wakati fulani tulishika meli tukaichukua, zikatengenezwa mbinu za ovyo ovyo tu, meli ili ikazamishwa kusudi tukose ushahidi. Wakati Namibia asilimia 35 ya GDP yake inategemea uvuvi. Tanzania kutoka Moa hadi Msimbati kule kusini ni kilomita 1422. Zote zinafaa kwa uvuvi, lakini hakuna kiwanda hata cha furu. Hiyo ndiyo Tanzania, tunajiumiza wenyewe. Ndio maana nilipotoka pale nikaona nitafute waziri ambaye atakuwa ni kichaa kichaa kama mimi. Nikampata Luhaga Mpina. Luhaga Mpina, chapa kazi. Waache walaumu leo, kesho watafurahi. Na huyu mbunge anazungumza hapa kwa sababu ya kura. Anafikiri hili litamjengea kura, apate sympathy ya wananchi wa hapa. Wananchi wa Ukerewe sio wajinga. Na niwaombe wanasiasa wote wa vyama vyote pamoja na CCM, tusijitafutie umaarufu kwa matatizo ya wananchi, hayatusaidii. Tunajenga uchumi wa watu wa Ukerewe. Katika zoezi dogo alilolifanya Mheshimiwa Luhaga Mpina, samaki wakubwa wakubwa wameanza kuonekana. Nasema uongo? Sasa zoezi hili linatakiwa lipatikane ili watu wasivulie vyombo ambavyo havifai kuvuliwa kwenye ziwa. Kuna mitego ambayo inavuliwa hapa inaitwa monofilament, inatoka China. Ikiangushwa kwenye maji itaendelea kuvua maisha. Samaki akiingia mle hata akiguswa gamba tu haponi. Kuna makokoro, watu wanafunga makokoro hata 20, wanaita iji katuri sijui nini, anafunga kilomita 2. Kwa hiyo samaki yoyote hata anayetoka kwenda kutaga kwenye rutende atashikwa. Itafika mahali hili ziwa litakuwa halina samaki. Wangefanya hivyo wazee wetu waliopo leo, sisi vijana tusingefaidi hawa samaki. Wakerewe mnapenda furu, mpaka furu zimeisha. Nasema uongo? Sasa ni lazima tuangalie tatizo liko wapi na tatizo tulitatue. Tulivyovimaliza viwanda, tusiingie sasa kumaliza samaki. Kwa hiyo mimi nataka niwaeleze ukweli ndugu zangu, mtadanganywa na wanasiasa, lakini ukweli utabaki kuwa ukweli. Zoezi hili ni endelevu. Mlinipa kura, zoezi litaendelea. Ukerewe oye!
Kwa hiyo wenye makokoro achana nayo, wenye monofilament achana nao, vua mitego ya kawaida. Na ndiyo maana hatukufunga uvuvi. Tunataka mpate samaki wengi, na waziri ameshazungumza, anataka alete kiwanda hapa cha samaki, na mimi nitamsaidia kiwanda cha samaki kijengwe hapa Ukerewe.
Hongera sana mheshimiwa.
Sasa uwezo ukajenga kiwanda cha samaki, samaki hawapo. Kwa hiyo mheshimiwa mbunge, nataka nikueleze hili. Hata wewe ukivua tutakushika.
Safi kabisa.
Hata akivua waziri yeye mwenyewe Mpina tutamshika. Nataka Tanzania yenye mwelekeo mzuri wa kufuata sheria, na ile sheria ni kupitia sheria namba 22 ya mwaka 2005. Ukerewe oye!
Oi, rais akikamata.
Ukerewe oye! Unajua ndugu zangu wa Ukerewe, saa nyingine ukweli huwa unaumiza. Ukitaka kutibu jipu lazima zitoke damu. Ni lazima tufike mahali wa Tanzania tuambizane ukweli. Tusipoambizana ukweli tutapotea. Nchi ni yetu, ni lazima tuijenge sisi wenyewe. Ni lazima tuijenge sisi wenyewe kwa manufaa yetu. Ukerewe imetoka mbali na itafika mbali. Tumeamua kujenga Ukerewe upya. Hapa palikuwa na meli zilikuwa zinakuja. Palikuwa na Karariasi, hatuioni. Butiama hatuioni. Serengeti nayo hii inakuja, sifahamu. Wananchi wa Ukerewe wamekuwa kama kisiwani. Kisiwani kwenye nchi yao. Wengine wanavuka na mitumbwi, upepo unawaua. Mwingine mpaka akazunguke Bugorora, akazunguke kule nani? Kisorya. Sitaki mateso haya. Tulikuwa na MV Bukoba mwaka 76, 96 nafikiri. Miaka 22 iliyopita ikaua watu karibu 1000. Hatukujenga meli nyingine kwa sababu hela zilikuwa zinaenda kwa watumishi hewa. Tunakusanya bilioni 800 zote zinaenda kwenye mishahara. Leo tunakusanya trilioni 1.3. Tumetengeneza fedha. Na ndiyo maana tumetenga bilioni 152. Tunanunua meli mpya ambayo ni kubwa zaidi kuliko Victoria. Inabeba tani 400 na watu zaidi ya 1200. Na itakuwa inazunguka, inakwenda Bukoba, inaenda Mwanza, inaenda Musoma, inaenda Jinja, inaenda Kisumu. Na tutatengeneza mazingira kama kuna abiria wengi ije hata Ukerewe. Na gharama ya kusafirisha mizigo kwenye meli ni nafuu kuliko kwenye barabara. Fedha hizi hatukukopa mahali, ni fedha za walipa kodi, ninyi wenyewe wa Tanzania. Kwa sababu hela yote inapolipwa kodi hakuna anayeila huko. Akiila na yeye analiwa huko huko. Tumeamua kukarabati MV Butiama na tumeamua kuikarabati upya MV Victoria. Tutakarabati Serengeti ili kusudi meli hizi zote ziwe zinapishana kwenye ziwa Victoria. Tunafanya hivyo kwa maendeleo mapana ya nchi yetu. Tunafanya hivyo kwa kuhakikisha tunajenga mazingira mazuri ya uwekezaji. Na ndiyo maana sasa hivi kuna meli, mizigo inapotoka Dar es Salaam inakuja moja kwa moja na kwenda Jinja kwa mheshimiwa dokta hapa, ikipeleka mizigo. Na hiyo ndiyo maana ya East Africa Community. Tumeamua kusambaza umeme katika maeneo mbalimbali. Ukerewe ya miaka 20 iliyopita haikuwa na umeme kila mahali. Nasema uongo jamani? Leo umeme unasambazwa kwa fedha iliyopangwa kwenye bajeti. Na ndiyo maana nilikuwa mahali fulani nilishangaa sana watu waliokataa kupitisha bajeti ya mwaka huu.
Wanauliza, wanataka fulani, unasemaje? Wengine wanasema ndio, wengine wanasema hapana. Nikawa najiuliza, hawa watu wamechaguliwa kweli na watu? Sasa ukisema hapana, baadaye utakuja tena kuiomba serikali barabara, utaiomba tena maji, utaiomba tena umeme. Si angalau ikubali hiyo bajeti, halafu kaiulize hiyo bajeti kwangu nimepata nini? Lakini wapo mliowaona wanasema hapana na wala hawana aibu, na bado wanataka miradi. Sasa bajeti umeikataa huko bungani, unakuja kuomba mradi wa nini huko? Sasa na wale waliosema ndio nao wangesema hapana, leo tungekuwa na bajeti, leo tungekuwa na mradi wa maji, leo ukarabati wa Murutunguru ungekuwepo, leo barabara za lami zingetengenezwa, leo umeme ungefungwa nyaya zake, leo tungekuwa na Bombardier, leo tungekuwa na Stiegler's Gorge, leo tungekuwa na treni inajengwa. Ukerewe oye! Kwa hiyo muwe mnachagua watu wanaosema ndio kwenye bajeti. Ukerewe oye! Ukerewe oye! Ninachotaka kuambia ndugu zangu wa Ukerewe na Watanzania kwa ujumla, tuna kazi moja tu ya kuijenga Tanzania upya. Tulichelewa. Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alifanya jukumu lake la kutupatia uhuru, na ilikuwa kazi kubwa sana. Akaja Mzee Mwinyi akafanya jukumu lake. Akaja Mzee Mkapa akafanya jukumu lake. Akaja Mzee Kikwete amefanya jukumu lake. Na mimi nimekuja nataka nifanye jukumu langu, na nataka nifanye kwa spidi kweli, ili kila mahali panapostahili kupata maendeleo papate, ili wale wanaotuchelewesha kwenda kwenye maendeleo wachelewe wao, ili wale wanaozoea kudukoa mali za umma wao ndio wadokolewe, ili watu wanaowaonea watoto maskini, wakina mama wanafanya biashara zao, anakwenda ananyang'anywa biashara, anakusanywa hiji mgambo sijui nani. Wale wanaowadhulumu wakina baba, anasafirisha magunia mawili ya mpunga, anaambiwa alipwe ushuru, wakati sheria inasema mpaka asafirishe tani nzima ndio unatoa ushuru. Najaribu kuwaeleza ule ukweli. Wewe ukiwa na mzigo wako, hata kama ni wa miwa, hata kama ni wa viazi, hatakiwi mtu kukuuliza kwamba hivi viazi mbona umepakia magunia. Unatakiwa mpaka uwe na magunia zaidi ya 10 ndio anapata kaushuru kake. Akikuuliza uliza, mwambie na wewe kalime viazi ukajue marando yanavyopandwa. Hiyo ndiyo Tanzania ninayoitaka. Sitaki niione hiyo Tanzania mtu anasafirisha ng'ombe zake kwenda kwenye mnada akaanza kudaiwa kodi ya kwato. Ameshaona wapi ng'ombe au mbuzi ambaye hana kwato? Ndiyo maana kwenye kilimo tumefuta ushuru zaidi ya 80. Kwenye uvuvi tumefuta ushuru zaidi ya 5. Na kwenye mifugo zaidi ya ushuru 7. Ni jukumu la viongozi walioko madarakani, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, makatibu tarafa kusimamia hili. Wananchi hawa ndio waajiri wetu. Wananchi wa Ukerewe na Watanzania wote wasingenipigia kura, hawa wakuu wa mikoa, mawaziri na wakuu wa wilaya, nani angewateua? Si nimewateua kwa sababu niliteuliwa mimi na wananchi hawa masikini. Kipi kilitangulia? Kipi kilitangulia kuteuliwa? Ni Watanzania waliniteua mimi, si ndio? Na mimi nikageuka nikawateua wao. Kwa hiyo wana wajibu wa kuwaheshimu wateule wakubwa wanaoteua watu.
Na wanaoteua ni wananchi. Kwa hiyo ni lazima sisi tuwahudumie, tuwabembeleze, tuwashirikishe katika maendeleo ya nchi yetu. Ndio maana ndugu zangu wa Ukerewe nimekuja kuambia, mimi ni mtumishi wenu. Viongozi wote wa serikali ni watumishi wenu. Na ninyi mjitahidi kutimiza wajibu wenu kwa kufanya kazi. Leo tumeletewa fedha kutoka serikali ya Uingereza na World Bank. Hizi fedha wao hawazichimbi. Wamelipa kodi. Ndio wakaona waje watusaidie katika sekta ya elimu. Chuo cha Murutunguru kimeanza mwaka 52. Mimi nilikuwa sijazaliwa na wengi hapa walikuwa hawajazaliwa. Baba wa Taifa alipokuja akakiendeleza kikawa chuo cha ualimu. Kimefika hapa kikawa kinafifia fifia. Tunataka tukifufue. Tunakifufua na ndiyo maana sasa kitaanza kutoa diploma. Na siku za usoni kama mambo yote yatapendeza, tunaweza tukawa hata tukakifanya kikawa branch ya chuo kikuu. Hakuna ubaya. Kwanza huku Ukerewe pazuri. Ukienda hivyo unakutana na samaki, ukienda huko na kamongo, ukienda upande huko na sangara, ukienda huko labda kama utakutana na ngwina, lakini ukinyang'anya samaki unamla samaki. Ni mahali pazuri na watu wenyewe wana upendo mkubwa. Ni lazima tubadilishe mazingira ya hapa Ukerewe. Ukerewe oye! Najua nimewachosha sana. Wangapi wanataka niendelee kuongea? Ukerewe oye! Ukerewe oye! Kwa hiyo ndugu zangu wananchi wa Ukerewe na Watanzania kwa ujumla, tuna lengo kubwa la kuijenga Tanzania yetu. Tunaweza tukisimama pamoja. Tunaweza tukishikamana pamoja. Kikubwa sisi tuwe wamoja. Napenda niwashukuru sana African Development Bank pamoja na wawakilishi wa East Africa Community anayeshughulikia masuala ya Lake Victoria kwa fedha zilizosaidia pia ambazo zimekopwa na East Africa Community kwa ajili ya kujenga mradi wa maji. Mna jukumu kubwa sasa la kuutunza huu mradi. Mradi huu sasa usiishie hapo tu, utawanywe vijijini ili usibaki pale tu. Watanzania hawa wanansio wanahitaji kuwa na maji. Umeme utawanywe vijijini. Maendeleo yatawanywe vijijini ili kila mmoja mwananchi wa Ukerewe akashiriki faida ya maendeleo ya nchi yake. Tembeeni kifua mbele ndugu zangu. Wala msihangaike iji mimi CCM, Chadema nini. Mimi ni wa wote. Lakini ukweli mimi nimetokana na CCM na natekeleza sera ya CCM. Lakini shikamaneni. Na kutokana na sera nzuri za CCM ndio maana mnaona wengi wanarudi tu. Nilipokuwa pale nje ya maji pale Kisorya, madiwani wawili wamerudi. Lakini siwalazimishi hao wanaorudi warudi CCM. Kama wapo hata wa CCM wanataka kurudi chama kingine, waje tu hata hapa, ili kusudi muwapokee kwenye vyama huko wanakotaka. Lakini nina mashaka makubwa ati wapo wa CCM wanataka kwenda Chadema au NCT, waje hapa tuwakabidhi. Lakini nikisema hapa wanaotaka kuhamia CCM watakuja wengi, lakini sitaki kusema kwa sababu hiki sio mkutano wa chama. Wataenda kwa wakati mwafaka kwa viongozi wa chama waliopo. Ninachotaka kuambia ndugu zangu, tuijenge Tanzania yetu. Tusichelewe. Huu ni wakati mzuri wa kuibadilisha Tanzania. Ni wakati mzuri. Kwa nini ulime pamba hapa? Hata jineri ya kusaga pamba imekufa.
Alafu usafirishe pamba yako kwenye marobota, upeleke huko kunakopelekwa ijini Ulaya, wao wakatengeneze nguo wakazivae kwanza, halafu wewe wakuletee mitumba. Kwa nini tusifanye mabadiliko? Tutengeneze pamba hapa, tuipeleke kwenye jineri ikatengeneze nguo tuzivae, halafu tuwapelekee wao Ulaya kule mitumba. Hilo nalo linawezekana. Ni kupanga na kupanga ni kuchagua. Mkiamua Watanzania, nataka niwaambie kila mmoja tukahubiri uzalendo na uchapakazi katika nchi yetu, Tanzania hii tutaibadili. Tuache mambo ya wivu, kudanganyana, kupigana vijembe. Tusimame wote kwa kumtanguliza Mungu, na ndio maana tumeanza na ibada zilizotolewa na viongozi wa dini hapa. Tukisimama hivyo kwa umoja wetu, nawaambia ndugu zangu wa Tanzania, nawaambia ndugu zangu wa Ukerewe, tutafanikiwa kwa muda mfupi mno. Ninawaambia ukweli kwa sababu msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Tuache kulalamika, tutimize wajibu wetu. Nilikwisha sema kwamba hakuna mtu atakayeletewa chakula. Hata kwenye maandiko anasema na asiyefanya kazi na asile. Usipokula maana yake si ufe. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo siasa za kubembeleza mlizokuwa mmezizoea sitazisema mimi mpaka nitamaliza muda wangu. Hizo kwangu hazipo. Na mimi sitaki nipendwe sana. Hata sura yangu ni mbaya. Kwani nipendwe ndi mkazi wawe? Mimi nataka kama ni wa kunipenda mnipende kwa ajili ya kazi. Kama mnataka kunichukia mnichukie kwa ajili ya kazi. Lakini nataka niwaambie ndugu zangu wa Ukerewe na Watanzania kwa ujumla, kwa haya tunayoyafanya matokeo yake mtayaona. Siku moja mtakuja kuzungumza kalikuwepo kama Magufuli. Ninawaambia ukweli. Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere tulimdharau wakati fulani, tukamuita mara Musa, mara mchongameno, mara nani. Inawezekana wengine wameshasahau. Lakini baba wa taifa alikuwa akiona mbali. Wangekuwa watu wanarudishwa, tungemrudisha tena baba wa taifa. Na ninyi alikuwa jirani yenu, lakini majuto huwa ni mwijukuu. Nawaambia ukweli. Hebu jiulize, hivi viwanda vyote alivyovijenga baba wa taifa, kwa nini baada ya miaka kadhaa alipoondoka havikujengwa tena? Nimewatolea mfano wa kiwanda cha Bugorora. Murutunguru hii ameiacha. Mbona hakijajengwa tena chuo kingine cha elimu huku tangu aondoke baba wa taifa? Kwa nini tusijiulize? Baba wa taifa ameondoka, ameacha meli 14 na boti moja. Leo hazipo. Zilikuwa meli 14 kwenye ziwa Victoria, mali ya Tanzania. Leo hazipo. Mbona wenye mitumbwi yao bado ipo? Hawa wasomi walizipeleka wapi meli zetu? Ni lazima tujiulize haya maswali ndugu zangu. Mimi ninajiuliza na ninyi nawaomba tujiulize maswali katika maeneo yetu. Kuna vitu vingapi ambavyo viliachwa na baba wa taifa ambavyo leo havipo? Hapa Mwanza tulikuwa na kiwanda cha ngozi, leo hakipo. Musoma palikuwa na kiwanda cha maziwa, hakipo. Tulikuwa na kiwanda cha nyama Tanganyika Packers Dar es Salaam, hakipo, na eneo tukaliuza. Tulikuwa na kiwanda cha nyuzi Tabora, hakipo. Kahawa ilikuwa inatengenezwa nzuri first class katika Afrika hapa Bukoba.
Leo hakipo. Tulikuwa na jineri za mafuta na cotton seed cake katika mkoa wa Mwanza, vilikuwa viwanda nafikiri 10 na kitu. Palikuwa na Anasa, palikuwa na Nyakaliro, Nyamililo, Kasamwa, New Era. Pamba ya Ukerewe ni first class katika soko la dunia. Lakini watu wamekata tamaa hata kulima pamba kwa sababu ya bei. Tulikosea wapi? Kilimanjaro Machine Tools haipo. Tulikuwa tunatengeneza matanarek, tunatengeneza majiko ya umeme, haipo. Vimeenda wapi? Kiwanda cha zabibu kilikuwa kizuri sana Dodoma. Vimeenda wapi? Sungura Textile haipo. Kiwanda cha zana za kilimo Mbeya hakipo. Vimeenda wapi? Kiwanda cha majembe yalikuwa yanaitwa chapa kazi hijui, na mengine mamba kwa wale waliokuwa nalima kama sisi. Yako wapi? Ni lazima ndugu zangu wa Tanzania tujiulize haya maswali. Tumekosea wapi na tunarekebishaje? Inawezekana tukafikiri tumechelewa, hatujachelewa. Na hii si kazi ya mtu mmoja tu, rais au mawaziri au wakuu wa mikoa au wakuu wa wilaya, ni kazi yetu sisi wote. Kila mmoja ajiulize katika kijiji chake wapi amekosea, katika kata yake wapi amekosea, kwenye tarafa yake kitu gani amekosea, kwenye nyumba kumi zake wapi amekosea, ili kuyarudisha hii memory nzuri ya Tanzania ambayo ilikuwa inaenda mbele kwa maendeleo. Ukerewe oye! Ukerewe oye! Tumejitahidi katika shule na tunawashukuru sana wafadhili. Tumejenga shule za kata. Nampongeza sana Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, alianzisha mpango huu. Shule zikadharaulika, lakini leo hizi shule ndizo zinapeleka watoto wetu chuo kikuu. Tunatakiwa tuziendeleze. Idadi ya wanafunzi wameongezeka. Ninawaomba sana. Ninawaomba sana Ukerewe. Ninawaomba sana Watanzania. Twende mbele kwa maendeleo. Tumetoka mbali. Miaka ya nyuma hata hii mitandao ya simu ilikuwa haipo. Lakini leo unaweza ukabipu tu. Unikute kwenye limuembe lile, anakukuta tu kwenye limuembe. Mnachuma maembe yote kwenye muembe ule kama umeiva. Au nikute kwenye chiriro, kwenye samaki. Unabipu tu, nikibipu mara tatu maana yake nimeshafika. Ukerewe oye! Kwa hiyo ndugu zangu, tusimame imara, twende imara, twende pamoja. Na ninawashukuru sana wabunge, ninawashukuru sana mawaziri, ninawashukuru watendaji wengi, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, makatibu tarafa, wenye viti wa vijiji, madiwani. Tekelezeni wajibu wenu. Na kwa madiwani niwaombe mtumie vizuri fedha zinazogawiwa kwenye halmashauri. Lazima muwe mnauliza zimekuja kiasi gani, na wakurugenzi wawe na tabia ya kutoa taarifa kwa waheshimiwa madiwani bila kuficha. Tunataka Tanzania yetu iwe Tanzania mpya kwa watu wapya. Kwa wanafunzi ninaomba mjitahidi sana msome. Kwa wakulima mzalishe mazao yenye faida. Kwa wavuvi mvue kweli kweli. Uvuvi haujazuiliwa, lakini tuvue kwa ustaarabu. Na wale wenye uwezo wakiweza wachimbe mabwawa kwa ajili ya kufuga samaki.
Kule hata ukitaka uyavue mayai, shauri yako, kwa sababu ni yako. Ukitamani kwamba leo unataka kukaanga mayai, kakaange tu, kwa sababu ni maji yako na ni samaki wako. Lakini waziwani ni wa Watanzania wote, ni lazima tujenge na kulinda sheria yetu. Kwa hiyo Mpina msimchukie, mnichukie mimi. Lakini nina uhakika baada ya miaka 5 yangu mtanipenda, kwa sababu tunayoyafanya tunayafanya kwa manufaa ya Watanzania wote. Waheshimiwa viongozi waliotufadhili kwenye miradi, mzee wetu wastaafu, mna bahati sana hapa Ukerewe. Mna mzee Msekwa amekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ana mke wake Mama Anna Abdalla amekuwa waziri kwa kipindi kirefu tu. Ameanza kufanya kazi tangu enzi za Nyerere. Na sasa hivi huyu ndiye mdhamini wa mali zote za Chama cha Mapinduzi. Mama Anna Abdalla Msekwa. Lakini mna Mama Mongella. Mama mwenyewe mzuri mzuri tu mnamuona. Ana miaka karibu miaka 80 na kitu mama. Miaka mingapi? Njoo mama wewe wasalimu kidogo. Wewe Mama Anna Abdalla. Wewe ni mwinga hapa. Ati sio mwinga wenu huyu. Aje wasalimu kidogo hapa. Njoo hapa mama wasalimu kidogo. Mama Anna Abdalla oye. Angalau huyu ndiye amenifundisha kazi. Kwa hiyo kama yapo ninayoyafanya mabaya, mumulaumu huyu. Karibu mama.
Nafikiri nilikuwa mwalimu mzuri sana.
Basi wasalimu kidogo mama.
Ukerewe oye. Kwanza nikushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kunipa nafasi hii, wala haikuwa stahili yangu mimi kuzungumza hapa leo. Lakini niseme kama kweli nilikufundisha, basi mimi nasema mimi ni mwalimu mzuri. Yote unayoyafanya ni mazuri kwa Tanzania. Lakini kama ungekuwa unafanya mambo ya ajabu, sijui ningeweka wapi sura yangu. Kwa hiyo mimi nakushukuru kwa yote unayotufanyia sisi wa Tanzania. Na mimi mwalimu wako nasema asante sana.
Asante sana mama.
Asante. Amina, asante.
Niwaombe basi nimuite Mama Mongella naye awasalimu. Amewahi kuwa mbunge wa Afrika Mashariki. Mbunge wa Afrika. Na Afrika Mashariki pia kumbe. Njoo hapa mama. Na aliwahi kuwa mwenyekiti wa mkutano wa wanawake Beijing. Karibu mai.
Asemezia. Ukerewe oye! Akahila, akahila, akahila. Mimi nashukuru kwamba Rais Magufuli amekuja kutuona. Tulimtamani tena, tungekuwa na muda tungemwimbia kawimbo wa Lola Kato. Sasa kwa sababu muda hautoshi, naomba tu nimshukuru na nimtakie kila la heri, tumuombee, na sisi ambao bado tuna uwezo wa kufanya kazi hapa, kazi tu.
Naomba nimuite Mzee Msekwa ambaye alikuwa amezoea kuwauliza wanaosema ndio, anasema ndio. Karibu baba. Wasalimu kidogo. Karibu.
Ukerewe oye! Tuko hapa kwa lengo moja la kumkaribisha Rais John Pombe Mwende Joseph Magufuli.
Limulale ya Joseph Magufuli. Tuna kwa watu wa Ukerewe ambao hatukuwa tumemuona kwa sura yake, tulikuwa tunamuona kwenye vyombo vya habari TV, tulikuwa tunasikia maneno yake. Hapa kazi tu, maneno kama msema kweli ni mpenzi wa Mungu, maneno kama Tanzania ya Magufuli ni Tanzania ya viwanda. Yote hayo tumeyasikia, lakini zaidi ya hayo tumeona anavyopambana na mafisadi, anavyopambana na wafanyakazi hewa, tumeona anavyopambana na wakwepa kodi. Ni lazima tumshukuru, lazima tumshukuru. Na kwa Wakerewe wanasema okakolera nantasima akagongoka kuneva neva. Asante. Karibu Masika.
Wazee wetu wa Ukerewe oye! Mnaweza mkajua ni namna gani Ukerewe mna hazina kubwa. Mna hazina kubwa. Kuna wenye viti wa miundombinu wa maji na elimu. Kama wapo hapa ni wenye viti au makamu mwenyekiti? Haya, hao wabunge wawili moja hapa msalimu mara moja. Na wewe njoo hapa. Hawa ni wabunge wanaowakilisha miradi ya maji tuliyoweka. Na wewe ni wa elimu, si ndio? Ni bodi ya maji. Haya.
Ukerewe hoye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na meza kuu itifaki imezingatiwa. Wananchi wa Ukerewe, mimi naitwa Juma Nkamia. Zamani unasikia Simba moja wao bila, ndio mimi. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya kamati yetu tunaunga mkono sana juhudi za serikali ya awamu ya tano. Mimi nataka niwahakikishieni wananchi wa Ukerewe. Rais aliyeondoka Jakaya Kikwete alisema hiki chuma, hakukosea. Rais lazima athubutu. Hayo anaweza John Pombe Joseph Magufuli. Na duniani popote bila kuthubutu huwezi kufanikiwa. Mheshimiwa Rais, hongera sana. Sisi tunakuunga mkono na tuendelea kukuunga mkono sana. Kikubwa kwetu sisi kukuombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe afya njema. Na leo nataka niwaambieni kule ninakotoka mimi Chemba, ukienda kushoto Magufuli, kulia Magufuli, mbele Magufuli, nyuma Magufuli. CCM hoye! Kidogo nikosee nisema Simba hoye. Asanteni sana.
Ukerewe hoye! Ndugu zangu wananchi wa Ukerewe, nirudie tena kuwashukuru. Mkutano wetu mzuri sana. Nimezungumza yale ambayo ninatakiwa kuzungumza na nataka niwathibitishie yametoka moyoni kwangu. Napenda niwahakikishie ndugu zangu wa Ukerewe, ninawapenda. Ninawapenda sana. Hata nilipokuwa mbunge jimbo la Chato, walionipigia kura wapo pia wa kutoka Ukerewe na wengine ni ndugu zenu. Lakini nataka kuwahakikishia kwamba ninawapenda ndugu zangu wa Ukerewe, ninawapenda Watanzania wote. Nitakuwa mtumishi wenu. Niwaombe viongozi wa dini, dini zote, endeleeni kuliweka taifa hili mikononi mwa Mungu. Mungu wetu ndiyo muweza wa yote. Tuko hapa kwa sababu ya nguvu za Mwenyezi Mungu. Mimi nimechaguliwa kwa sababu Mungu aliamua niwe hapa kwa wakati huo. Endeleeni kuniombea pia mimi. Tuliweke taifa hili liweze likazaa matunda ya kweli, ya usimamizi wa kweli, hasa wa rasilimali zetu. Siku zote tumtangulize Mungu wetu. Nina uhakika taifa hili litaleta matunda makubwa. Napenda niwashukuru Waandishi wa habari ambao siku zote mmekuwa mkihangaika kutoa habari za nchi hii, waandishi wote wa mkoa wa Mwanza, mkoa wa Mara na Watanzania wote, mnafanya kazi yenu nzuri kwa manufaa ya taifa hili. Napenda niwashukuru sana development partners. You are really doing the very good thing. Let me assure you, my government will always cooperate with the development partners to make sure that we move forward as far as development is concerned. We will always cooperate with you. Nilikuwa najaribu kuzungumza Kikerewe kidogo, najua wamenielewa. Lakini kikubwa ninawashukuru Watanzania sana wote kwa kuwa walipaji wazuri wa kodi, na wahakikishia kodi zenu mnazozilipa ziko mahali salama, zitafanya kazi zinazotarajiwa. Hakuna senti ya kodi itakayoliwa. Na mimi niwatoe wito ndugu zangu wa Tanzania wote, tujifunze kuona kulipa kodi ni fahari, na tulipe kodi iliyo halali, tusionewe na walipa kodi. Nchi yetu ni yenye neema na yenye baraka kubwa. Ninawashukuru sana sana sana, asanteni sana Ukerewe. Makondia sana baba, wakondia sana mai. Asante sana, asante sana, asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania